Bilionea wa kwanza
Duniani.
duniani. Ujue huyo mchungaji kwanza anaweza akawa na matatizo ya akili, ni kichaa, kwa sababu dunia ambayo mtu anaishi hauwezi ukaenda kumwambia, kwa sababu kwa mfano kama mimi, hakuna mtu anaweza kuja kuniambia mimi ni nani. Nyinyi mnaweza mkaniambia mimi ni nani? Hakuna mtu anaweza kuja kuniambia mimi ni nani, eh? Hakuna mtu anayejua mimi ni nani. Mimi najitambua kwa sababu mimi kuna muda nakaa peke yangu. Yule ambaye nikikaa mimi peke yangu ndo mimi wa kweli, sio huyu ambaye amekaa na nyinyi hapa kwenye hizi kamera. Kwa hiyo yeye Diamond anaweza akawa akikaa mwenyewe kuna jinsi anajiona ambavyo mchungaji hawezi kumuona. Kwa hiyo sasa mchungaji ambaye anatakiwa haubilie waumini wake wamtafute Mungu, lakini pia watafute utajiri, kwa sababu duniani huwezi ukaishi kichokolaa. Kwa hiyo mchungaji alitaka naye Diamond akaishi maisha ya kichokolaa kama yeye au ilikuwaje? Ni
Kwamba hawezi kumfikia huyo mwenyewe Ronaldo, huyo hajawa bilionea namba moja.
sasa yeye ana uhakika gani kama Ronaldo ana hela? Anaingiaga kwenye peji zake kuangalia. Ukiona mchungaji anamsema mtu mwingine, yani amekaa anazungumzia watu tu kila siku, au anamzungumzia mtu fulani kwamba huyu ni mjinga au yule ni kichao. Alafu msiniulize maswala ya design hiyo. Mtu yoyote anaweza akawa kitu chochote, anaweza akawa mtu yoyote, anaweza akawa vyovyote.
Hadi mimi.
Hata wewe unaweza ukawa mtu yoyote ukitaka, ukiamua.
Mchungaji cheo kwa star.
Ukiamua kufungua. Diamond alizungumza akasema mimi natamani kuwa tajiri wa namba moja, si ndio?
Ah.
Wengine walikuja pale kwenye ile post walinitagi sana.
Ah.
Walinitagi mno. Sasa mimi nikaingia nikaangalia nikasema sasa hao wamenitagi mimi hapa kufanya nini?
Kwa maana ya kwamba walikuwa wanataka kukushindanisha wewe na Diamond.
Umepata bingwa wako.
Sasa mimi vitu hivyo siwezi. Mimi siwezi kushindana. Diamond ni msanii. Mimi sio msanii. Huwezi ukanishindanisha mimi na Diamond. Mimi sio msanii. Lakini pia tu appreciate watu vitu wanavyofanya. Diamond anafanya vizuri sana. Tu appreciate. Yaani tusi hate. Mimi ni mtu ambaye mtu akifanya vizuri nampongeza. Na mimi ni mtu ambaye sipendi kuona mtu anashuka watu ndo wanafurahia. Kwa mfano juzi kati hapa imetokea sekeseke, mzee wangu yule babu wa TikTok amefungiwa. Kila mtu akawa anazungumza kivyake. Wakati mwanzo wanasema babu tunapenda nyimbo zako, babu tunapenda nini, lakini walifurahia kuona amefungiwa. Juzi kuna huyu mwingine anaweza akawa alikuwa ni tapeli au sio tapeli, atajua yeye. Lakini mimi nilichochukia kuona watu wanapenda kuona anguko la mtu.
Kiboko ya wachawi.
Yaani mtu yoyote ambaye anapenda kuona mtu amedondoka, yeye anafurahia, huyo ni mchawi. Yaani hafai msikitini, hafai kanisani, wala hafai. Yaani hata baa hafai kukaa. Kwa sababu ukianza kuona mtu ana chuki kuhusiana na mtu mwingine, hata kama haja, utakuta kuna wengine labda unakuta ni Muislamu labda au ni Mkristo, hajawahi kwenda kanisani kwa huyo mtu, wala hajawahi kuhusiana na chochote na huyo mtu, wala ndugu yake hajawahi kwenda kupeleka hata mia kwa huyo mtu, lakini unakuta mtu ana chuki ile ya ndani kabisa, anataka huyu mpaka huyo aondoke mpaka huyu.
Hata kwenye jamii.
Ni mchawi huyo. Kwa sababu kuna vyombo vya usalama vinaangalia, vinajua huyo yuko sahihi, huyo yuko sahihi, wanajua. Kwa hiyo wewe ni nani wa kujaji? Kwa sababu hata Biblia, Qur'ani zimeandika usijaji, usihukumu, kwa sababu na wewe utafanyaje? Utahukumiwa. Kwa hiyo wewe ni nani wa kumnyoshea mtu kidole? Kwa sababu unapomnyoshea mtu kidole kimoja, vingine vyote vinakuja kwako. Ukisema Diamond hawezi kuwa tajiri, it means hata wewe waumini wako huwezi kuwapeleka mbinguni, kwa sababu huamini. Kama huna imani, mtu anaweza katoka moja kwenda 10, unampeleka mbinguni wapi? Mtu ambaye haamini kama Diamond anaweza akawa tajiri namba moja duniani, huo ni mpumbavu. Alafu sio kumfuata. Unakuta hata waumini wako wamekaa wamekalisha vichwa vyao eti ndio sasa unashangilia nini? Kanisani mtu unaenda kumzungumzia Diamond kanisani, si mpumbavu wewe? Au inakuwaje?
Sahihi.
Mimi simjui hata ni nani huyo aliyezungumza, lakini ni ujinga.